Msifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa Mama Kanisa anasherekea sikukuu nyingine kubwa ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sadaka ya mkate na divai iliyotolewa katika misa takatifu inayogeuzwa na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndiyo iliyotolewa pale Kalvari. Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu. Ni kweli rangi haibadiliki, saizi haibadiliki, harufu haibadiliki, ila si mkate wala divai tena, bali ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tafakari hii itaongozwa na Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 12 hadi ya 16 na ile aya ya 22 hadi ya 26. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, ilipokuwa imechachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie ule Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni popote atakapoingia. Mwambieni mwenye nyumba, mwalimu amesema, ki wapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandaliwa tayari humo, tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni, huu ndiyo mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlimani Mzeituni. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kualikeni kwamba leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo au sherehe ya Ekaristi Takatifu. Naomba nianze kwa kutoa mfano wa nyaya za umeme. Nyaya za umeme zinazopitisha umeme hazibadiliki rangi wala saizi, ila zimebeba nguvu kubwa sana ya umeme. Na bahati nzuri sasa hivi tupo katika ulimwengu wa digitali. Vitu vingi sana vyenye nguvu vinafanyika bila kutumia nguvu, vikiwa vimebebwa katika mfumo huo wa digitali. Ndivyo ilivyo katika sakramenti ya Ekaristi. Mtakatifu Toma wa Aquino anasema, yamefichika machoni ila imani huyaona. Machoni unaweza ukaona ni mkate na divai, ila maumbo haya yamebeba siri kubwa, yani Kristo mwenyewe. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, tukianza na teolojia, mtaguso wa pili wa Vatikano unasema Ekaristi Takatifu ni kiini na kilele cha maisha ya Mkristo. Rejea hati ya mtaguso ya Lumen Gentium namba 11. Kwa nini? Kwa sababu inatusaidia kushiriki katika sadaka ya Yesu sasa na kufaidika na matunda katika maisha. Jambo lingine, inatusaidia kumwabudu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika njia sahihi zaidi. Jambo la tatu, inatuimarisha katika umoja wa upendo wetu na Yesu na kati yetu katika kufanya sadaka ya pamoja ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa Baba. Na jambo lingine la nne, inatukumbusha mateso ya Yesu, kifo na ufufuko, na kutukumbusha kufanya sadaka ya upendo kwa wengine. Ekaristi Takatifu ni fumbo la imani yetu, ni fumbo la matumaini yetu, ni fumbo la mapendo yetu. Swali la kujiuliza ni kwa nini tunasherehekea Ekaristi zaidi ya miaka 2000 sasa imepita? Jibu ni fupi tu. Tunafanya hivi kwa sababu Yesu alituambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hivyo kila tunapofanya tunamkumbuka Yesu, tunakuwa na Yesu na Yesu anakuwa kati yetu. Ni agizo ambalo ni la milele. Ekaristi Takatifu. Yesu amekamilisha agano la kale kwa kuweka agano jipya. Yesu anaweka Ekaristi Takatifu kukamilisha kile alichokifanya katika mlima Sinai. Musa katika mlima Sinai alipokea amri. Amebadili Musa kama mteule, kiunganishi cha Mungu, na kuweka agano jipya lililotabiriwa na nabii Yeremia, ile sura ya 31 aya ya 31 hadi 34, kwa kutumia damu yake badala damu ya wanyama katika sakramenti, kula na kunywa mwili na damu ya Yesu, sisi tunaunganishwa na Mungu zaidi. Hivyo Yesu anatengeneza kizazi aminifu kinachoungana na Mungu zaidi kwa njia ya damu yake takatifu. Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika karamu ya mwisho kama mlo wa kisakramenti na kisadaka. Kama sakramenti ya Ekaristi ni alama ya nje katika huo tunaokutana nao, tunakutana na Yesu ambaye anatushirikisha maisha yake ya neema katika sakramenti takatifu ya Ekaristi, yani mwili na damu yake, pamoja na roho na umungu wa Yesu Kristo. Hivyo Yesu ni mzima, yumo katika maumbo ya mkate na divai. Haya tunaweza tukarejea katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1374. Katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu tunakutana na Yesu mfufuka ambaye anakuja kwetu katika maumbo ya mkate na divai, ambaye anatuimarisha katika safari yetu ya maisha. Katika mlo wa Ekaristi ni fumbo kubwa, kwa sababu katika maadhimisho hayo maumbo ya mkate na divai yanageuzwa kuwa mwili na damu ya Yesu mfufuka, wakati muonekano wa ladha vinabaki vile vile. Ekaristi ni sakramenti ya sisi kuungana na Yesu. Katika sakramenti hii anatupa sisi mwili wake uliotolewa pale msalabani na damu yake azizi iliyomwagika kwa ajili yetu ili dhambi zetu zisamehewe. Sisi tunahitaji kupokea ujumbe huu wa umoja na sadaka ya mapendo. Ekaristi Takatifu inatufundisha umuhimu wa jumuiya tunayounganishwa na sadaka hii azizi. Mababa wa kanisa, Mtakatifu Krisostomo anasema, mkate hasa ni nini? Mwili wa Yesu. Wale wanaopokea wanakuwaje? Mwili wa Yesu. Kama vile mkate unavyotokana na muunganiko wa punje za ngano, ambapo hata huwezi kuzitofautisha tena kwa sababu ngano hizi zimeungana, hivyo hivyo tumeungana na Yesu kama ilivyo punje nyingine za ngano zilivyounganishwa kutengeneza mkate. Na zabibu nyingi zimetengeneza divai, hivyo nasi tunakuwa tumeungana katika sadaka hii ya Yesu Kristo aliyochagua kutumia maumbo haya ili kuonyesha kwamba tunatakiwa kila wakati kutafuta kuungana, kumruhusu Roho Mtakatifu atubadilishe na kutuungamanisha ili tuwe kitu kimoja na kufanya kazi naye. Kristo akiwa yeye ni kichwa na sisi ni mwili wake, pamoja ni wamoja. Kinachounganishwa ni utayari wetu kutolea muda wetu, nafsi zetu, mali zetu, vitu vyetu kwa Mungu kati ya wanajumuiya wenzetu. Hiyo ndio Ekaristi Takatifu, inaimarisha umoja na upendo.
Ekaristi Takatifu ni ishara ya agano. Sisi ndiyo wadau wenyewe wa agano hilo. Tunahitaji kujiandaa vizuri kupokea Ekaristi Takatifu. Hivyo tunahitaji la kufanya toba na sala na Ekaristi Takatifu yanavyosema, anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Lakini anatoa angalizo, anayekunywa damu yangu na kula mwili wangu pasipo mastahili anakula hukumu. Tupokee Ekaristi Takatifu kwa mapendo makuu na unyenyekevu. Kama washiriki katika agano, kwa kupokea Ekaristi Takatifu tunambeba Yesu na Mama Bikira Maria, na hivyo tunapewa jukumu la kumtangaza Yesu kwa wengine katika majumba yetu, nyumbani mwetu na kwa wenzetu na sehemu zetu za kazi, na kuonyesha upendo na huruma kama mwaliko wa wakati wote, iweni na huruma kama Baba. Tunaposherekea sherehe hii kubwa ya imani yetu, tunaabudu kile Mtakatifu Tomaso Aquino anatusisitiza na kukiita muujiza mkuu ambao Yesu hakuwahi kuufanya duniani. Ekaristi Takatifu ni ishara ya agano. Kwa kutaka hilo liwe endelevu, Yesu akatuamuru na kusema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hivyo tunavyofanya kwa ukumbusho wa Kristo, agizo hili hakuwapa mitume na waandamizi wao tu kama waadhimishaji wa Ekaristi Takatifu, bali hata sisi washiriki katika mlo huu tutoe heshima kwa Ekaristi Takatifu kama yeye mwenyewe katika mlo ule na wafuasi wake walivyoshiriki mlo ule kwa heshima. Anatutaka na sisi tushiriki hivyo hivyo kwa upendo, amani, na anatutaka kila mmoja wetu awe mshiriki katika mlo huu. Anatutaka tujiimarishe na tujistahilishe kuingia katika mlo huu, kujiandaa kuandamana naye kuingia katika mlo, tukiheshimu mlo huu kuliko milo yote. Leo tunapofanya sherehe ya mwili na damu ya Yesu, tukumbuke kuwa katika mkate na divai vimegeuzwa kuwa mwili na damu ya Yesu kweli kweli, hata kama maumbo na ladha vinabaki vile vile. Tunatakiwa kuheshimu Ekaristi Takatifu, na kufanya hivyo tutatimiza agizo la yeye mwenyewe alilosema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwetu waamini, suala la kuja kupokea au kwenda kupokea Ekaristi Takatifu si suala la hiari, ni la lazima kadiri tulivyosikia katika Injili ya leo. Hivyo sisi ambao hatukushiriki kwa sababu ya vikwazo, tunafanya mgomo. Tunamgomea Yesu kama alivyotuagiza, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Leo tunapoadhimisha sherehe hii ya mwili na damu ya Yesu, tukumbuke maneno ya Yesu, pasipo kustahili tunakula hukumu. Wazazi, tukijua wazi Ekaristi Takatifu ni ishara ya agano. Kanisa mahalia huweka utaratibu kwa watoto kuanzia miaka 7 hadi miaka 10, kuanzia darasa la 3 na kuendelea, waandaliwe kwa ajili ya kupokea Ekaristi Takatifu. Ili kutekeleza agizo la Kristo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hivyo kama wazazi hatuandai watoto wetu katika familia zetu kutekeleza wajibu huu, kutambua umuhimu wa Ekaristi Takatifu, maana yake na sisi tunaweka mgomo kwa Kristo na tunaweka mgomo kwa kile ambacho tulikipokea wakati tunawapeleka watoto kuzaliwa mara ya pili, ambapo tulikubali wajibu huu wa kiimani wa kutekeleza. Hivyo ni mwaliko kwa wazazi kutekeleza wajibu huo wa msingi, kuandaa watoto wafahamu umuhimu wa Ekaristi Takatifu, kwamba ni kumpokea Kristo mwenyewe, yani ndiye anayetustahilisha. Leo tunapofanya sherehe hii ya mwili na damu ya Yesu, ambapo tutamzungusha pia katika mitaa yetu kuwadhihirishia watu Kristo ndiye Mwokozi wetu, basi kila mmoja wetu ajifunue na kujitanabaisha na kujua kwamba tunafanya kwa ajili ya ukumbusho wa Kristo. Tutafakari kila mmoja wetu kiwango chake cha kuiheshimu Ekaristi Takatifu kipo asilimia ngapi. Kila mmoja aweke malengo ya kuheshimu Ekaristi Takatifu kwa 100%. Wahudumu wa Ekaristi Takatifu Tuhudumie kwa umakini ibada na uchaji, sio kutimiza wajibu tu au iwe kama historia inayoonyeshwa wengi wanadharau Ekaristi Takatifu. Hivyo basi, sisi tuliopata wajibu huo wa kuhakikisha kuadhimisha mafumbo haya pasipo mastahili yetu, tuonyeshe uchaji mkubwa ili wale tunaowaongoza nao waweze kutekeleza wajibu pia. Pia tukumbuke hakuna tatizo linalompata mtu likashindwa kutatuliwa mbele ya Ekaristi Takatifu. Ukisali kwa imani na uthabiti, Yesu wa Ekaristi ataongea na wewe na atakupa majibu, kwani Kristo mwenyewe ndiyo jibu. Basi ninakutakia maadhimisho mema ya sherehe kubwa kabisa ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Vionyeshe na kubadilisha maisha yetu na kuwa chachu ya muungano wa sisi kwa sisi, na mwisho tuweze kufika mbinguni. Basi ninaye kuaga ni mimi Padri Joseph Ruela wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Ninakutakia tafakari njema na Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.